Ni viongozi wa taasisi ya Sauti ya Jamii Tanzania. Taasisi hii iko karibia nchi nzima, na lengo hasa la taasisi hii ya Sauti ya Jamii ni kuisapoti serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ambazo anazifanya, na pia kuwasapoti wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani wote ambao wanafanya kazi za Chama cha Mapinduzi na kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Sauti ya Jamii na viongozi ambao tumekutana hapa Dodoma, tumetoka mikoa tofauti tofauti ikiwepo Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro na mikoa mingine. Tumefika hapa Dodoma kwa lengo la kupanga mikakati kabambe ya kuweza kuisapoti serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ambazo amezifanya kwa ndani ya miaka mitano. Na tumefika hapa kwenye ofisi ya Mheshimiwa DC wa Dodoma, tumempongeza sana, tumempa cheti cha pongezi kwa kazi ambazo amezifanya hapa Dodoma. Ziko nyingi sana, lakini wananchi tunataka kwamba watambue kwamba Mheshimiwa DC wa Dodoma amefanya kazi nyingi sana za kimaendeleo. Na sisi kama Sauti tukasema tu Sauti ya Jamii tusiondoke tu Dodoma bila kumuona kumpongeza mheshimiwa wetu comrade wetu DC Katambi kwa kazi ambazo kuifanya. Kwa hiyo tumekutana hapa, tumempongeza, tunamtakia kila la heri katika ufanisi wa kazi yake. Naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia na atafanya mengi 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 zaidi.
Kwa ofisi hii kwa kweli ni jambo la ni mara ya kwanza kwangu kwa ofisi, hasa nikiwa katika ofisi hii. Nimeweza kupewa labda kwenye maeneo mengine, lakini kama DC hiki ni kitu cha kwanza.
Amina.
Kwa hiyo kwa kweli hata sina kauli nzuri ya kusema zaidi ya kusema asante, asante, asante sana,
Asante.
Asante sana.
hasa kwa kuniona. Na imani wengi wapo, wengi wanafanya vizuri, wapo na mtawafikia, mtawatembelea, lakini mmeona muanze na mimi.
Yes. Sawa sawa.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu,
Asante sana.
Asante sana.
namshukuru kwa haya yote ambayo mmeamua kuyafanya, na niwatie moyo kwa kweli, muendelee kufanya hivi kwa viongozi wote, endelee kututia moyo na hasa kutushauri, na kama nilivyosema zaidi kutukosoa, ili katika kutukosoa kwenu, kwa sababu nyinyi mnaona mengi zaidi, sisi tupo ndani ya uwanja, nyinyi mnaona mengi,
Asante sana. Sawa sawa.
Yeah.
mnatufanya sasa kutukosoa huko, tunarudi kwenye ubora kwa kufanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Na sisi viongozi tusiwe na mioyo migumu, tukubali ushauri, na ushauri unatoka kwa mtu yoyote, na wengine ni wajumbe wa Mungu.
Yeah.
Usimwangalie mtu kwa cheo chake, kwa nafasi yake, kwa hali yake. Ushauri wake inaweza ikawa ni message ya Mungu kupitia kwako.
Sawa sawa.
So hata hivi nilivyofika, mmenishauri mambo mengi, mmenieleza mambo mengi, lakini mmeeleza jinsi ambavyo kama vijana mmeamua kufanya kazi kwa taifa hili, kumsaidia Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi taifa, kwa maana ya uzalendo ambao umeuvaa.
Yes.
Sababu hiyo basi hii inabidi niiweke sehemu ambayo inaweza ikaonekana watu wakasoma.
Asante sana.
Kwa sababu sijapewa tu mimi, ila kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi wenzangu pia katika jiji. Mkurugenzi wetu wa jiji kufanya kazi nzuri, tunashirikiana, mstahiki meya wa jiji letu, na zaidi mbunge wetu Anthony Mavunde, kufanya naye kazi nzuri, mawaziri pamoja na rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mzee wetu mlezi Baba Albinus Mahenge ambaye ni mkuu wetu wa mkoa.